Ya sera na utendakazi. Shughuli za ujenzi katika mradi wa nyumba za serikali za bei nafuu zinazojengwa mjini Wote, kaunti ya Makueni, zimetatizika hii leo baada ya vijana kusitisha ujenzi wakilalamikia kutopewa nafasi za ajira kwenye mradi huo. Aidha, wafanyakazi wamelalamikia malipo duni, wanawake kudhulumiwa kingono kunradhi, ndiposa kupata ajira, kutolipwa marupurupu yao, pia changamoto nyingine. Haya yanajiri licha ya Rais William Ruto kuahidi kuwa miradi hiyo itakuwa ikiwafaa wakazi wa maeneo yanayojengwa. Vijana hao wameviambia vyombo vya habari kuwa hata kazi zisizohitaji ujuzi wowote zinapewa watu kutoka maeneo mengine, jambo wanalosema hawatakubaliana nalo.
Wale mafomans wametoka nje,
Wachache waliopata nafasi za ajira kwenye mradi hiyo wamelalamikia mazingira mabaya ya kazi.
wanakuja na watu wao, wanakuja na watu wao, hao watu wao wanapewa first priority ya kazi. Swali ni moja, ndio wanafaa kupewa first priority ama ni watu wa huku Makueni? Juu hii site iko Makueni, ni locals ama ni wao?
Wanawake tumepitia mambo mengi. Unakuja kazi, either unyanyaswe ndio upate kazi ama uende nyumbani. Na kuna wengine mtu akinyanyaswa, akikuwa mkubwa, ubeshe na mkubwa, ni mwanamke kama mimi, lakini ako na haki ya kusema usipee hao wanawake kazi. Na ni mtu wa mikono kama mimi. Sisi kama wamama tumeumia, na hii ni malalamishi tumepeleka mbele na hatujawahi pata solution.
Kama ni kazi, kazi isimame, watu waajibiwe zile mashida wako nazo, na kama hakuna jibu, hakuna kazi.
Vijana wa Meru wameungana ili kujiwezesha baada ya kutelekeza.